Irani imeanza kutishia dunia sasa. Kwa nini? Kwa sababu ukitazama katika alichokifanya jana kwenye kisiwa cha Diego Garcia, kisiwa ambacho kinamarikana kinamilikiwa na Uingereza kwenye bahari ya Hindi, ni takriban kilomita 4,000 kisiwa kile kilipo, na ukiangalia eneo la Ghuba au katika nchi ya Irani kilipo. Irani wameweza kurusha makombola yanatajwa kwamba ni hypersonic, nyingine yanatajwa kwamba ni intercontinental, takriban kilomita 4,000. Maana ni kwamba Irani kama anaweza kurusha makombora kilomita 4,000, maana ni kwamba anaweza kuipiga Ulaya, anaweza kuipiga Jerusalem, anaweza kuipiga Tel Aviv, kwa sababu kutoka Iran mpaka Tel Aviv au Haifa ni kilomita 2400. Kutoka Iran kuna eneo la Ghuba mpaka katika visiwa vya Diego Garcia kilomita 4,000. Iran anafikisha mabomu huko. Maana ni kwamba sasa kile ambacho kilikuwa kinasema kwamba Iran ana silaha ambazo hajazitumia bado, hii ndio maana yake. Kwenye mikakati ya kivita, vita maana yake ni silaha, uwezo wa kijeshi. Vita maana yake ni uchumi, uwezo kupigana vita kama una uchumi. Vita maana yake ni washirika. Vita maana yake ni kufanya mikakati na kuweza kutathmini nafasi yako kijiografia. Lakini vita ni malengo ambayo umeyaweka kama taifa. Umepanga nini? Unataka kufikia wapi? Kwa mbinu gani? Ili iweje na ili uweze kupata nini? Ukitazama kinachoendelea Mashariki ya Kati, Irani anaendelea kuistaajabisha dunia kila iitwapo leo. Kila hatua ambayo anachukua imekuwa ikitoa athari kwa ulimwengu. Kila hatua ambayo amechukua imekuwa ikipeleka funzo kwa ulimwengu. Na nisha kusema mimi binafsi kwamba inabidi tuwasifu Iran. Miaka 47 ya vikwazo, boycott, sanction, divestment, wametengwa kisiasa, wametengwa kiuchumi, lakini still bado wameendelea kuresist. Tuwapongeze taifa ambalo limeamua kutumia wataalamu wake wa ndani. 70% ya wananchi wa Iran ambao ni wanawake ni wahandisi, wanaipita mpaka Marekani, mpaka Uingereza, mpaka China, lakini huwezi kusikia kwa sababu propaganda ni kubwa kuliko uhalisia wa nchi yao. Irani ni mojawapo ya mataifa 10 ambayo yamepeleka satellite kwenye mwezi. Huwezi kusikia kwa sababu ni propaganda ni kubwa kuliko uhalisia. Irani inazalisha droni 400 kwa siku. Propaganda ni kubwa, lakini uhalisia umekuwa ukifumbiwa macho. Irani maji ni gharama kuliko mafuta. Propaganda ni kubwa kuliko uhalisia. Irani maisha ni rahisi kuliko mataifa mengi ya Ulaya. Propaganda ni kubwa kuliko uhalisia. Kisha kusema kwamba vita vimejikita katika simulizi. Unapoweza kusimulia vizuri kuhusu nchi yako na kuweza kupeleka masimulizi mbaya kwa watu wengine, unakuwa umeshinda vita bila kuingia uwanjani. Sun Tzu anasema ni muhimu kushinda vita kabla hujaanza vita. Sun Tzu, one of the most strategist katika hii dunia. Irani wanapeleka au wanapiga, wanatuma ujumbe Diego Garcia, kisiwa cha Uingereza. Na nimeona Uingereza nao Sir Keir Starmer anasema kwamba mawaziri wamepitisha azimio kuweza kupeleka majeshi kuweza kuzisaidia kupita meli katika mlango bahari wa Hormuz. Na kimsingi ni kwamba kutokana na kauli ya Abbas Araghchi anasema kwamba ni kuwatia hatiani wananchi wa Uingereza, anasema Abbas Araghchi. Ukiwaza kinyume nyume ni kwamba linapokuja swala la Mashariki ya Kati, mataifa mengi ya Uingereza yamekuwa na common interest, kwa maana kwamba yamekuwa yana sababu ambazo kimsingi zimekuwa zikilingana. Yaani huwezi kutofautisha sababu ambazo zimempelekea Marekani katika eneo la Ghuba dhidi ya Ufaransa, Uingereza au Italy, kwa sababu lazima tufahamu kwamba hawa ndo waliosaidia sana kuanzishwa kwa taifa la Israel la leo. Nataka kusemaje? Nataka kusema kwamba Iran inapotuma ujumbe duniani ni kujaribu kuonyesha kwamba mtu yoyote hapa duniani, tuache zile habari kwamba Watu fulani wana akili kuliko watu wengine, watu fulani wamechaguliwa kuliko wengine. Hapana. Irani, China, North Korea inaiambia dunia kwamba unapoweza kuwekeza kwa watu wako unaweza kupata matokeo yoyote ambayo kimsingi unayotarajia au unayoyahitaji. Hii ndio maana yake. Unajua kupambana na taifa kama Marekani au Israel, jamani, sio kitu kidogo. Israel kwa Marekani kwa mfano akiwa upande wako akisema tu nakusapoti, yani hiyo taswira ambayo ameijenga hiyo soft power inakuwa inatetemesha dunia. Lakini Irani bado viongozi wao wote top leadership imeanguka, still wameendelea kuresist. Irani, tazama viongozi wao wamekuwa kifa leo, wanachagua kiongozi mwingine kesho, lakini still wanaendelea kuresist. Hii maana ni kwamba ni watu ambao kuna mikakati. Tutapokuja kuandika historia, tutapokuja kusimulia historia, lazima tuwazungumze vizuri taifa ya Iran. Narudia tena, tutapokuja kuandika historia lazima tuwazungumze vizuri taifa la Iran kwa sababu ni watu ambao wameishangaza sana ulimwengu, wameushangaza sana dunia, kwa sababu kupambana na watu hawa watu zaidi ya nchi 30 sio kitu chepesi, sio kitu kidogo, kwa sababu hawa ni watu wamekuwa na ushawishi mkubwa sana kwa kutumia media propaganda, taarifa, ushirikiano, uchumi, vikwazo, kutengwa, kukutoa. Kwa taifa kama la Irani ambalo limejenga lenyewe kwa kutumia teknolojia yake ya ndani, mpaka sasa hivi bado halijaanguka, mpaka sasa hivi uongozi umekuwa ukitoa maongozo. Jamani, wanatakiwa waweze kupongezwa sana. Sio kitu cha ajabu, sio kitu cha kawaida. Hichi ni kitu ambacho mataifa mengi hata ya Ulaya yasingeweza. Narudia, hata mataifa mengi ya Ulaya yasingeweza. Vikwazo miaka 47, unavamiwa, unauliwa viongozi wako, lakini still bado unaendelea kupambana. Sio kitu cha kawaida, ni kitu ambacho kinahitaji kupongezwa sana. Nini kitatokea? Inategemea na ustahimilivu, resilience of the people of Iran, ustahimilivu wa nchi ya Iran na washirika wake itatoa funzo kubwa namna gani watu hawa wanaweza kuresist mpaka wapi. Jana kuipiga Diego Garcia, of course mabomu yalitunguliwa, lakini yametuma ujumbe kwamba tunaweza kuipiga Paris, tunaweza kuipiga London, tunaweza kuipiga Geneva. Hii ndio maana yake.